Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Abasa na tulisimama katika aya ya 33. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha jaat as-sakha, fa idha jaat as-sakha. Linganisha na sura iliyopita, surati An-Nazi'at, ilikuja pahala kama hapa baada ya kueleza mambo ya juu ya kustareheshwa na kuneemeshwa duniani, basi mjue kwamba fa idha jaat tammatul kubra, balaa kubwa. Na balaa kubwa yenyewe ndio sakha hapa, ni ukelele unaotia uziwi, ni ukelele utaosikika, hakuna ukelele wote mwingine utakaweza kusikika kwa ukubwa wake ukelele huo. Mtu anayepiga kelele kwa nguvu, sauti ndogo inasikika, na kuna sauti kubwa zaidi kuliko sakha, baragumu la pili, an-nafkhatul ula. Kwa hivyo sakha ni baragumu la pili linapopigwa, ni ukelele. Wanasema sakha, kinachosikika ni hicho tu, hakuna kingine kinachosikika. Na fa idha jaat as-sakha, hakuna jawabu hapa, na tuelezea jana jawabu yake ni kwamba mtu atakuwa kashughulishwa na jambo lake na kukabiliana na Mola kwa hisabu yake, kwa amali zake alizozifanya. Kila mmoja atakuwa mashughuli, kila mmoja hamtaki mwingine ila kuonana naye wala kuzungumza wala jambo lolote, kashughulishwa na jambo lake. Mtu anamkimbia mwenziwe. Fa idha jaat sakha yawma yafiru almar'u min akhihi, makusikia jamaa mtu kumkimbia kakake, ndugu yake, waliolelewa pamoja, wakakuwa pamoja, wakasaidiana katika kila jambo la kimaisha, la dini, na namna kupendana na kulala pamoja na kila kitu, hayo yote unamkimbia. Naam, anamkimbia. Bal akbar min dhalika yawma yafiru min abihi wa ummihi, pia atapomkimbia mamake pia, na mamake pia, pia kubwa zaidi. Kwa hivyo abihi pia. Naam, ya Rabbi salim, ya Rabbi salim, ya Sattar, ya Rab. Walakin wa adha min dhalika wa sahibatihi wa banihi, na sahiba, ile sahba yako ya maisha yote ya tokea kumwoa mke huyu, tusahibuka, yuko pamoja naye, suhba alqariba, wa pamoja, chumba kimoja, mnafanya mambo yenu yote kwa pamoja, mipangilio yenu yote, mapenzi yote, mpaka mnaachana, mpaka mnaachana. Hata huyo pia, naam. Taibna wa sahibatihi, na imekuja katika kiyama mara nyingi kwa sahiba, utaji hapa wa zaujihi, mke, kwa sababu tena zauji na alaka ya mtu partner wako wa kuzaa watoto na kusikizana na kufanya ibada moja pamoja. Inakuja mraa wa mraatihi, mraa ni yule mwanamke tu, yeye na dini yake na yeye na dini yako, yeye yani hamna masikilizano katika maisha, lakini kaka kwako mraa na zauja ndio ile ilikuwa karibu zaidi. Wa aslahna lahu zauja, kipenzi wanaosikizana. Na zauja kuna zawaji na kuna watoto, zauji na zauji kinyume na mraa. Lakini katika kiyama itumiki la zauji wala mraa, hakuna zauji, hamna kukaa tena pamoja katika chumba kimoja, nyumba moja, mji mmoja, la. Hapa tena kuna ile suhba tu mlikuwa zamani, sahiba tu mlikuwa pamoja. Kwa hivyo lugha inabadilika inapokuwa kiyama. Wa sahibatihi, na mpenzi wake na mkewe, wa banihi, na watoto wake, na hao pia atakimbia. Naam. Walimadha yakunu hadha kullu, kwa nini nako yote haya? Naam, hii inaleta mubalagha, kupindukia mipaka, exaggeration nasema, lakini si exaggeration. The exaggeration put it into real fact, yani kwamba nini? Kwamba hapa yaumul qiyama katika kuleta wasf wa kitisho, panic, alhala wal khawf.
Walfaza warru'b, hayo yote maneno yanayotumika kwa maana hofu ya kila aina na panic, hofu ya hali ya juu kabisa, kila aina ya hofu, hata kwamba inafika hadi hofu hiyo mtu anamkimbia kila alikuwa wake, kila alikuwa wake anamkimbia. Yauma yafiru mar'u min akhihi wa ummihi aqrabu min ayi ahadin, katika nje ya nyumba yenu ni kakako, kuliko jirani, kuliko wajomba, kuliko na wote, lakini yule kakako mliolelewa chumba kimoja, nyumba moja, mnarithi pamoja mali, mnashirikiana katika mambo yote ya kifamilia. Leo huyu unamkimbia. Yafiru firar, na limetumika neno yafiru hapa bimaana kwamba anakimbia na flee from, kimbia. Yauma yafiru mar'u min akhihi, kwa sababu katika lugha kuna yafir, kuna maneno yametumika yasra, wasari'u, sabiqu, shindaneni, yote katika aina ya miendo. Mfano unasema ni wasari'u, sabiqu ila maghfira katika sura Hadid aya 19 wasahau 29, sabiqu ila maghfirati min rabbikum, kimbieni mbio, musabaka, mashindano, competition, kila mmoja ajitahidi apate nini? Pepo ya juu. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, sio maghfira tu, haya mshasamehewa basi mko wapi? Basi kaeni japo hapo, weka kwenye kizingiti la janna, unastareheza peponi baadaye. Wa jannatin ardhuha ka'ardhi samai wal ardh, upana wake tu kama upana mbingu na ardhi, sababu urefu wake. Najua siku zote length is longer than breadth, au sio? Marefu yako marefu zaidi kuliko mapana, au sio? Basi iko upana ka ardhuha ka'ardhi samai wal ardh, mbingu moja na ardhi. Taibu hii musabaka, lakini kuna kile neno sari'u, kila mmoja kwa upande wake jitahidi, kwa sababu nafsi nafsi itakuwa baadaye. Sari'u, kila mmoja akimbie, lakini kila mmoja akimbie na huko mnashindana. Sabiqu wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika hayo mambo ya kheri basi na washindane washindanao, tanafus fi tanafus, nani mwenye pumzi nyingi zaidi ya kwenda mbali zaidi, maana tanafus ndio kani competition, mashindano. Na wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, imekuja katika Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Katika Surat Hadid sabiqu, na yote maana moja moja, wewe mwenyeji on your own, ya pili nini na mwenzio tazama, nataka kunipita na mimi nazidisha zaidi, nazidisha zaidi qiyamul layl, nazidisha zaidi kutoa zaka, kwa nini kila mmoja wewe mwenziwe ndio kama ndio njia ya kumnia ku catalyst kwake, kumtia nguvu zaidi, kufanyia khairi zaidi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Hapa kuna maghfira wa janna, na hapa pia katika sura Al-Imran min wa jannat, basi hapa ardhuha as-samawati wal ardh, sio mbingu moja tu, mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin. Kwa hivyo kuna kama hivi, bimaana kwamba nini, Mwenyezi Mungu anatuhimiza tujitahidi sana katika khairat, sio? Na sa'i imetumika tunaposoma katika sura Jumaa, ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au, fas'au, kimbilieni sa'i pia, fas'au ila dhikrillah, katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Bimaana kwamba nini? Bimaana wadharu al-bay', acheni biashara, acheni kila kitu, mambo ya kidunia acheni pembeni, dhalikum khairu lakum. Na kwa hivyo utaona neno sa'i peke yake ni neno yas'a, kwenda mbio, kuhangaika, amali zako zote inaitwa sa'i, kama ilivyokuja walaysa lilinsani katika hesabu, utapofanyia hesabu yako hatupata kitu zaidi anastahiki, ila kwa fadhila na rehema zake Mwenyezi Mungu anamwongezea mwenyewe, lakini hasa haki yake walaysa lilinsani illa ma saa, kwa kile aliyojifanyia, aliendea mbio akafanya katika amali njema, basi na iko amali mbaya hivyo hivyo. Ndio hiyo siku ndio unapopewa kitabu chako ndio utaona hakuna kitu kitachoachwa nje. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa baada tamati al-kubra, yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, atakumbuka yale aliyofanya duniani yote ya kheri na shari. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu anasema nini katika surat Isra? Waman arada al-akhirah, na anayetaka akhira na starehe za huko, Wasaa laha sa'yaha, akaiendea mbio na kuifanya amali za zile amali za kupeleka katika hiyo pepo anayetaka hiyo akhira. Sa'i al-akhira, unajua nini? Taa ila abad daraja, ila abad alhudud, mipaka ya juu kabisa ya nini kufanyia khair na kujiepusha kadri uwezavyo na maasi na maovu. Wasaa laha sa'yaha, sa'i ya kuingia peponi sio sa'i ya kwenda motoni. Sa'i ya kwenda motoni starehe, fanya kila aina dhulma, iba, kufuru, kila kitu. Hiyo sa'i al-akhirah. Lakini anataka sa'i nini? Nar, jahim. Ama sa'yaha, sa'i ya peponi. Waman arada al-akhirah, anayetaka. Kwa hiyo ni mtu anapewa fursa mwenye, i'malu ma shitum, fanyeni mtakavyo, fanyeni mtakavyo, lakini mjue man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha, akaendea mbio kwa ajili ya pepo, hata inue bu asema aha iqra'u kitabia, tazameni someni kitabu changu kwa furaha. Mwenyewe anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa aiqantu, nilikuwa na yakini kwamba nitapambana na hisabu yangu. Fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha ya kumridhisha. Kwa hivyo wasaa sa'yaha wa huwa mu'min, na ikiwa ni mu'min. Kwanza nini hii shurti ya mwanzo kabisa, awe mu'min, yaqul la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Na wangapi wanafanya khairi? Wangapi wasiokuwa waumini wanachanga mamilioni kwa mamilioni kwa kujenga mahospitali na kutoa misaada kila aina, lakini hakuna la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah bure. Wafanye sa'i katika kheri wa huwa mu'min, hao ndio Mwenyezi Mungu atakaopokea na atakuwa radhi nao. Faulaika kana sa'yuhum mashkura, ya kushukuriwa. Kullan numid, zama watu wanaposoma, watu wa Warsh wanaposoma hawasome kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika, wote tunawapa. Wasiotaka akhera, wanataka mali, wanataka nini, tunawapa utajiri, tunawapa kila kitu. Anasema kullan numid, wote tunawakunjulia, haulai wa haulai. Qiraa mashallah. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik. Sawa. Na pia wanasema kullan numid, simama, kila mmoja tunampa. Anayetaka dunia, waman arada nini, anayetaka alajila, tunampa na tunamzidishia anavyotaka yeye. Alajila maisha ya dunia, aya kabla yake. Kwa hivyo sa'i na sabiqu sari'u, lakini kuna firu katika Dhariyat, naambiwa fafiru ila Allah, fafiru ila Allah, kimbilieni mbio kwa Allah. Hii inaitwa farar suada. Lakini yule mtu kama alivyoona katika Ayuha Mudaththir kasema kana nini, anasema far min qaswara fama lahum an tadhkirati muridhin, wanageuza, wanaipa kisogo, wanageuka tadhkira, wanakikumbusha, wanakataa, wataki kufuata. Muridhin kaannahum humurun, kama kwamba wale pundamilia, mustanfira, wanaokimbizwa. Mustanfira na qiraa Warsh wa mustanfara, farrat min qaswara, wanamkimbia qaswara, mkimbia simba. Unaona yule mtu anapomkimbia simba, basi kadhalika farra. Na akiwa mbona unapoambiwa kwamba nini, fafiru ila Allah, hii inakuwa farar suada, mkimbizi wa nani? Wale watu wema wanaokwenda peponi. Hawa farar yafiru ila Allah min almasiya ila taa, wanakimbia maasi na wanakwenda wanakimbilia mbio kwenye taa. Hii farar suada, wanakimbia min adhamb ila tauba, wanaacha dhambi wanakimbilia kwenye tauba. Farar suada min alkadhibi ila sidq, wanaacha uongo wanakwenda kwenye ukweli. Wanakimbia min alinhiraf ila alistiqama walhidaya, wanakimbia upotovu wa kila ideology mbalimbali, atheism, wanakimbia ile communism, socialism, all types of isms wanakimbia, lakini wao alislam ina dina ila Allah alislam wa huwa alhidaya wa hiya alistiqama. Wanakimbia katika hii inhiraf. Allahu waliyu alladhina amanu yukhriju min adh-dhulumati ila an-nur.
Yeye ni kipenzi cha wale na kuwalinda na kuwaongoza na kuwapa hidayah, anatoa katika giza la kila aina. Adhulumat sio dhulma moja, giza la kila aina. Giza ni minjia zote za shetani. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, hii ndio njia yangu iliyonyoka ifuateni. Wala tattabi'u subul, subul ziko nyingi sana, njia ziko nyingi. Kwa hivyo yukhriju min adh-dhulumati ila nur walladhina kafaru, nani auliya wake? At-taghut, mashaitani wanatoa yukhrijuna min an-nuri ila kila aina dhulumat. Dhulma ziko nyingi sana, walakin inna dina inda Allah al-Islam, njia moja tu, huwa al-hidayah, hiya al-istiqama, hiya al-huda. Kwa hivyo fafiru ila nini? Ila al-istiqama, ila al-hidayah, kwenye kuongoka, uondoke kwenye min al-inhiraf, katika upotofu, na ukimbie pia min al-jahl ila al-ilm, tafuta ilmu, lianna talab al-ilm faridha ala kulli muslimin wa muslima, ili ujue namna gani vya kumwabudu Mola wako. Na kwa hivyo hapa yauma yafiru almar'u, tukirudi, min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Alfarar, kukimbia huku tunasema baada sakha yafiru, wa mwanzo kukimbia Ibrahim. Nabii Ibrahim anamkimbia babake. Hii inakuitwa farar tabarru, yatabarra minhum. Kajaribu kila njia ya kumwita babake katika dini, na babake ndio kiongozi kwa kutengeneza masanamu na mahekalu yao na manini, anamuita lakini hataki kuja. Ewe babangu, ewe babangu, njoo, achilia mbali kwa kuabudu masanamu, haikusaidi kitu wala haikupeleki popote ila kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ilipokuwa nikashi hii ilipokuja baina Nabii Ibrahim na babake, idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudu kile kisichosikia wala hakioni wala hakusaidii chochote? Ewe babangu, njoo mimi shanijia ilmu, nishapewa utume njoo ufate hii dini, nitakufundisha mimi ilmu ambayo hujaipata, ma lam yatika, tabi'ni, nifate mimi, ahdika siratan sawiya, nitakuongoza katika njia iliyonyoka, njia iliyo sawa. Babangu, usiabudu shetani, na shetani kana lirahmani asiya, ana maasi Mwenyezi Mungu. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu, sio ikupate hata isikuguse adhabu min arrahman, mwingi wa rehma, lakini atakutia adabu kama hutaki unamshirikisha. Min arrahmani fatakuna lishaitani waliya, utakuwa pamoja na kundi la nini mwenzio, tena shetani pamoja naye. Tazama hamaki za qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, unachukia Mungu wangu, una miungu yangu ya Ibrahim. Anaambia la lam tantahi, kama hujanyamaza usisikilize maneno hayo, la arjumannak. Tazama kwa adhabu kwa kila aina nini kutia mkazo, la arjumannaka. Tena basi sisaki atakuona hajurni malika, ondoka hapa. Lakini hata hivyo roho ya mtoto kwa baba inakuwa qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, Mola mie ananihurumia sana, ananipenda. Ibrahim anadeka au sio? Ndio kipenzi cha Mwenyezi Mungu Ibrahim. Lakini sasa amekuja haya wakati gani? Wakati anambembeleza, yumo katika kujitahidi kumleta katika dini. Alipoona kwamba huyu mtu hataki tena, lazima yatabarra. Mimi simu yari yako, endelea, mimi khalas inatosha, nimeshakupa haki yako ya uzee baba yetu, kwa hivyo nini nimeshakupa. Lakini sasa unapokuja katika sura Tauba, wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, ila kwa ahadi alomahidi mwenyewe lakini falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra minhu, alipojua khalas sasa hivi basi mshamaliza, basi huyu ni khalas adui kwangu. Kwa hivyo afanya nini? Amejitenga naye, khiari yake amejiepusha naye. Innahu kana Inna Ibrahima laawahun halim, awah, mwepesi wa kurudi kwa Mola wake, mnyenyekevu, mvumilivu, mbio wa kurudi katika Mola wake, awab wa awah. Tayib. Kwa hivyo kuna firar katika akhira, yawma yafiru maru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi. Hapa inakuja kuna firar Ibrahima, firar tabarru, yatabarra min abi, hapa misimu anajiepusha naye kama alivyofanya Nuh kwa mwanawe, alipomwambia njoo panda, kataa. Ibrahim Nuh akaambia qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, mtoto wangu na wewe wa'di wako mzuri, kwa hivyo na wewe mwenye hikma. Akamwambia Nuh, innahu laysa min ahlik, innahu, yeye yule sio katika hali yako, yeye mzima, innahu amalun salih fala tasalni, usiniambie kitu usichokijua. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuepusha usije kuwa katika watu majahili. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, na najikinga kwako nisikuulize jambo lolote sio. Tabarru ya pili, yafiru min ibni, siku ya Kiyama. Kwa sababu nini? Kwamba mtoto kakataa mwenyewe na Mwenyezi Mungu akamnasihi kwamba usije ukaniomba. Kadhalika tabarru Lut na mkewe wa kanata tahtaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, wakafanyia khiana ume zao Nuh na Lut wake zao, falam yughni anhuma min Allah shay'a, haijasaidia kitu. Wakila dukhula an-nar ma dakhilin, ingieni katika moto. Kwa hiyo kuna firari tabarru na kuna firari khizi wal ar, ukukimbia kwa hizaya na ar, shame, aibu, wakati jiso lako lishakuwa jeusi, hataki kuonekana na hali ile chini nakuja majiso wujuh yawmaidhin musfira dhahika mustabshira wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatra yawma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku zitakuwa nyuso zimebaidhika nyeupe na nyingine zitasawijika na kuwa nyeusi nyuso zake. Nikawatazama watu wangu wanione hali anakimbia. Hii inaitwa farar alkhizi wal-ar, shame, aibu. Kwa hivyo hapa khizi wal-ar, yafiru wa huwa nini? Muswad alwajh, uso wake geusi, likai la yura ala hadhihi alhala. Na kuna nyingine wanasema firar lujuu haithu la yanfahu ahadun, hakuna yote atakayemsaidia, la babake wala mamake wala yeyote. Haithu ya'lamu annahu nini, katika Surat Mu'minun, la ansaba bainahum yawmaidhin, hakuna nasab siku hiyo, wala yatasaalun, wala hakuna kuulizana. Hebu ningie sababu ngapi nazo, nitilie basi mbili, niweke tuweke balance basi, sababu zote hakuna. Wala yatasaalun, hakuna kuulizana. Wa huwa ala yaqin, ana yaqini kwamba zile alaka za undugu zote zimeshakuwa broken, viungo vyote vile vya undugu vya ujamaa, inqitaa rawabit watawasul, hakuna tena mawasiliano baina nini, kila mmoja na yake, nafsi nafsi. Hebu tazama, hata al-ummu tunadi. Wengi wanapenda kuelezea mama anapopiga kelele kumwita mwanaye ya bunayya, ya bunayya, ewe mwanangu, alam yakun batni laka wi'a, halijawa tumbo langu ndo chombo cha kukaa ukakaa miezi 9 katika starehe tu. Ya bunayya alam yakun batni laka, kwa ajili yako wewe wi'a, chombo cha kukaa ukakaa miezi 9 ukahifadhika, accommodation bila kulipa. Wa sadri laka ghidha, kifua changu ilikuwa ndo chakula chako unanyonya. Wa hijri laka wita, na mapaja yangu ndo pahala pa kunini, pa kustarehe ukapumzika. Ibni halumma ilayya, hebu njoo kwangu nisaidie kidogo. Faahmil anni, nibebee kidogo dhambi zangu. Anaambia ya ummi, ewe mama, hebu niache, ilaiki anni fa inni bidhambi alyawma anki mashghul, dhambi zangu zinanitosha, nimeshughulika nazo, sisikii chochote. Anki Yani nikimbie, ilaiki anni, usisogee kwangu. Kullu mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu ana jambo lake linamtosha, hataki kuona chochote. Na kuna qiraa yaanihi inomshughulisha, inomhusu yeye tu, yaanihi qiraa yughnihi kwa ain nukta gha na yaanihi, yani huwa basi yake yeye tu, special yake, haendi mwingine mmoja, nafsi nafsi. Hata Bibi Aisha radhiallahu anha aliposema kwamba nyote mtafufuliwa hufat aurat ghurla, miguu chini, uchi, hata tena ghurla hamjakatwa khitan bado govi. Ya Rasulullah, yeye na Umu Salama nafikiri wameuliza hivyo, tutafufuliwa kila mmoja mtizame mwenzio ya Rasulullah. Kaambia Aisha, Aisha, jambo kubwa zaidi kuliko kwamba mtu amtizame mwingine kunatazamika mtu kila mmoja analo lamshughulisha. Iqra in shiti, soma utazame, yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa akhihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, ana jambo lake linamtosha, asitafuti lolote jingine. Naam, hatafuti lolote jingine. Kwa hivyo likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Na jambo jingine ni kwamba ukitizama sura hii imetaja nani? Wakati mtu anajaribu kutafuta thawabu na yeye alizokuwa nazo hazimtoshi, anataka kuweka balance hesabu yake ili apate pepo. Kila anayemwona hataki kupunguza chake, na yeye anavizia wapi apate. Sasa ile hataki kutoa chake, ndio hizi aya, atafuta kwa mwingine, nenda kule sala sail yubassarunahum yawaddu almujrim, anatajwa mujrim, law yaftadi min adhabi yaumiidhin, kwa adhabu ya siku hiyo. Yawaddu, anatamani yule mujrim, yule mkosefu yule. Yawaddu almujrimu law yaftadi, law yani lai haihat, hakuna fursa hiyo, lau ingelikuwa naweza. Law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, hapa banihi mwisho, akh, um, ab, sahiba, ibn, sio kaka, baba, mama, mke, mtoto, sio? Hapa anatamani yuko tayari kutoa chochote kile kilichokuwa aziz kwake, anaanza kwa yule ibni, mtoto, si ndio? Karibu mama unamkimbia, baba unamkimbia, sababu mke je, aliyekuganda miaka 50 60 mnaishi pamoja, vipi utamkimbia? La yafiru minha. Mtoto ndo falidhatu nini kabidi, wanasema Arabu falidhatu kabidi, ni kipande cha ini cha watoto wetu, ni kama kwamba sehemu ya ini langu linatembea, tamshi ala al-ardh, yamshi ala al-ardh. Hiyo wanasema nini? Atfaluna akbaduna tamshi ala al-ardh, jinsi yale mapenzi yaliokuwa baina nini, baina baba na mtoto. Hata wengine wanasema unaona mtoto cub, this cub is from that lion, this cub hadha shibl min dhalika al-asad. Kachukua kamranda babake kwa ushujaa, kwa ilmu, kwa sura, kwa kila kitu, kwa ufasaha lugha, lakini hapo kila mmoja nafsi nafsi, siku hiyo hakuna. Kwa hivyo hapa katika Surat Sail, yawaddu almujrim, anatamani mujrim lau yaftadi, atoe fidia, ajigomboe, min adhabi yaumi, min adhabi yaumi matuf alayh, kwa sababu ya min harfu jar, min adhabi yaumi idhin katika Ibrahim na katika Surat Sail, hizi mbili tu yaumi idhin, zimebakia zote yauma idhin, na Warsh wanasoma yauma idhin pia. Min adhabi yaumi idhin, kwa adhabu ya siku hiyo. Anataka kujua bibani, anaanza bi huku kule tumesema mwisho bani, sio sahibati wa bani, halafu nini kule kwa baada ya chini, kutoka chini nini, wa abihi wa ummihi wa abihi, sio? Halafu nafuata babake, sio? Halafu mamake, halafu tena akhi, huku baba mama hakuna. Anataka kutoa fidia min adhabi yaumi bibanihi wa sahibatihi wa akhihi, banihi wa sahiba, kule sahibati wa banihi, banihi mwisho inaanza huku mwanzo, halafu kabla mwisho mke wa sahibati. Basi mwanangu natoa fidia, hakuna. Basi na mke wangu wa pili kwa umuhimu kwake, la hakuna. Taibu, kule kuna mama na baba, huko anasubutu kusema baba na mama ba la, moja kwa moja ufasilati ile jamaa zake, wajomba, shemeji, nani, kabila lake, alhumum kabila lake, lakini subutu Mimi nakwambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ihsana yenyewe unataka kumtoa fidia babako mamako, subutu ataje mbele Allah. Hatajwi, hatajwi kabisa baba na mama. Atabaki yawaddu almujrimu yaftari adhabi bibanihi wa sahibati wa akhihi. Halafu anaingia fasila, wa fasilati allati tuwi, yeye ana belong to what tribe, kabila gani, wanasio watu wa kabila lake. Oh, sasa haitoshi, wa man fil ardi jamia, na waliokuwa dunia nzima, basi ya Rabbi, kwa ndo mfalme wa ulimwengu mzima. Wa man fil ardi jamia thumma yughnihi an adhab, kalla, hakuna. Innaha ladha, moto unamsubiri. Kwa hivyo hapa tazama kwamba siku nzito sana, siku nzito sana sana sana. Kwa hivyo mtu lazima atafakar na kutazama hii ahwal, siku hiyo itakuwa hali gani, ili ajichunge aelekee katika njia mstaqim. Ajalna min ashabi janna inshallah. Hadha wallahu alam.